Tumepata sare ya bila magoli katika uwanja wa nyumbani dhidi ya Ethiopia. Kwako mechi ilikuwa namna gani, lakini pia taswira ya Taifa Stars kwenye kundi hili?
Kabla sijaanza kuzungumza hayo yote, naona sare watu wengi wanataka kuikatia tamaa. Tulikaa bila kwenda AFCON kwa miaka inayokaribia 40 hadi tulivyoenda 2019. Na mchezo wa kwanza wa finali zile tulianza kwa sare nyumbani. Sio kama mnakumbuka nyinyi, sio kama au nyinyi mlikuwa bado hamjawa kuja. Tucheze na nani? Tucheze na nani?
Tucheze na nani lakini
Tucheze kwa sare hivi hivi. So hakuna haja ya kukata tamaa, hakuna haja ya kupanic. Tutafuzu inshallah.
Mechi hii
Ya, hii ni kama vile tu ile mchezo wa wakati ule tulitoa sare na huu tumetoa sare, na unatupa nafasi zaidi ya kutafakari na kuangalia mapungufu, kwa sababu tungeweza kushinda huu mchezo, lakini hatukutumia nafasi ambayo tulitengeneza. Nafasi zilipatikana za kushinda, kwa sababu kufunga goli na unaweza nafasi moja ukafunga, lakini unaweza kutengeneza nafasi 10 na usifunge na haushindi huo mchezo. Ndio kilichotokea kwetu sisi leo.
Wachezaji wengi ni bora, lakini leo hii wameonekana kuwa down sana. Hii inatupa taswira gani, hususan ukitazama pia hii ni mechi pia ya kwanza, lakini pia tuna kibarua kingine dhidi ya Guinea mbele?
Siwezi kucomment kwa wachezaji kuwa down, sijui unapima nini, labda unapima kwamba hakukimbia kilomita nyingi au nini kilitokea. Sijui unamaanisha nini, lakini kimsingi ni kwamba hapana, morale ilikuwa chini. Hatukufunga goli tu, yani hatukufunga tu goli, lakini nafasi tulipata za kufunga, lakini hatukufunga goli. Hicho ndio kitu cha pekee kwenye huu mchezo. Na kama tungeshinda huu mchezo, wala maneno yasingekuwepo. Kila mtu angetoka amefurahi. Usiposhinda hata ucheze vizuri kiasi gani, utaambiwa unapiga chenga za bure. Unafahamu ndio mpira uko hivyo. Na mashabiki wa mpira tuna hasira sana tunapoona timu yetu haishindi. Lakini kimsingi ni kwamba sio tu wachezaji wanaocheza, na sisi pia tunacheza katika majukwaa. Tucheze pamoja, tuna mechi nyingine ya kucheza na zingine na zingine. Dunia haijaisha leo.
Kwa hiyo nafasi tunayo bado kwenye kundi hili kucheza kwenye michezo ya nyumbani na ugenini ambayo imesalia, lakini pia kufanya vizuri.
Labda unisaidie, anayeongoza ile kundi ana alama ngapi?
Mechi za kwanza hizo.
Ya, hata mechi za kwanza anaweza kama kuna mtu anaongoza, labda nyinyi wenzangu mna taarifa. Basi nafasi ipo. Nafasi bado ipo, hata kama tungepoteza mchezo nafasi ipo. Tusikate tamaa. Nafasi bado ipo na inshallah tutashinda.
Nini kifanyike katika michezo ijayo?
Ni kutumia nafasi tu. Cha kufanyika ni kutumia nafasi. Tufunge, tutashinda inshallah.